Ali, sikiliza. Sawa, haina shida. Dada sikiliza. Ngoja dada. Najua unarekodi. Sawa. Dada subiri. This is the Crown Media na mimi ni Shishi, niko na wachezaji ambao leo wamekuwa bingwa. Lakini nataka nikwambie, huyu ndo man of the match. Kijana wetu huyu hapa kutoka Lamata Village. Nani Ali, umeonaje mechi yetu? Vijana wamekuburuguza. Unasemaje? Unasemaje? Rudia. Dada tulia. This is mine. Wewe ni mwandishi lakini sio clown. Hapa sasa niko uwanjani. Naenda kama Shishi Baby Superstar. Ali, nisikwambia ukweli umejitahidi lakini wenzako wamekuangusha. Lakini pamoja na yote vijana wetu ndio man of the match. Hongera sana. Tunahitaji tena. Mike iko dada, kwa dada wewe. Unajua dada wewe? Sema by the way, Ali pia ni beki mzuri, nimemuona amejitahidi. Unataka nini?
Shilole anaenda kama Ally Kamwe. Shilole anaenda kama Ally Kamwe.
Nimemaliza. Mimi ni msemaji wa Yanga.
Unaenda kama Ally Kamwe.
Dada.
Imeanza rasmi siku hii ya leo na tumeshuhudia
Nadhani experience ya wachezaji wenzangu, lakini pia naona matokeo.
Samia Cup ambayo inafanyika sasa hivi kwenye kipindi hichi cha Ramadhani na imejumuisha baadhi ya timu nyingi kubwa, ikiwemo timu za mastaa wengi. Tumeona kuna Lamata Village, kuna Crowns FMs, lakini pia kuna Kings, kuna Konde Gangs, lakini pia kuna Wanaman Gang na watu wa Singeli pia wamehusika humo ndani kwenye tunasema kama bonanza ama ni kama ligi ambayo imeanzishwa kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na leo ilikuwa ni mechi kati ya Lamata Village na wanasema Crown FM. Kings pia ni timu kutokea Crown au kutokea kwa Alikiba, lakini Alikiba anacheza kwenye timu ya Crowns. Na leo wamefungwa goli 5 kwa goli 3. Yaani timu Lamata wameshinda goli 5 na wakina Alikiba wameshinda goli 3, ikiwa ni kama mechi za kwanza za ufunguzi wa ligi. Lakini mwamko na watu, mapokezi pale Mikocheni watu walikuwa ni wengi sana, mastaa walikuwa ni wengi sana, na ni kama kitu ambacho watu wengi walikuwa na kitamani. Unajua huu mwezi mtukufu, wengi wao watu wakishamaliza kukula tayari futari na nini iftar, inabidi wafanye movement kidogo, tafute sehemu, kutana na ndugu na marafiki, mpige story, mkutane, kwa sababu ni mwezi ambao unatuweka karibu. Sasa mwamko wa watu ambao walikuja pale Mikocheni kushuhudia mechi kati ya Lamata Village ama Jua Kali na Team Crown ambao kutokea pale Crown FM au Crown Media, ulikuwa na watu wengi sana. Kuna macelebrity wengi, waigizaji ni wengi, waimbaji ni wengi, watu wa taasisi tofauti tofauti pia ni wengi, lakini pia hata wachekeshaji pia walikuwa ni wengi sana. Hii ni timu tunasema timu ya Lamata, lakini uwanjani pia kulikuwa kuna vituko vingi kama uchawi na nini, kutishiana, kuleta zile mbwembwe na hashashi za mpira. Ndizo ambazo zilisababisha kuonekana mpira uko vizuri. Sasa ikiwa ni timu ambazo zimefungua ligi na leo siku ya kwanza kabisa ya ufunguzi wa ligi, Team Crown Media wamefungwa goli 5 dhidi ya goli 3, na hizo goli wamefungwa na Lamata Village, wamechukua pointi 3 kutoka kwa Crown Media. Na hili kombe usisahau linaitwa Samia Cup, ambalo wao wameamua kulifanya mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani, ikiwa kama sehemu ambayo ya kukuza vipaji na kama burudani. Lakini hilo tukio ambalo naliona sasa hivi hapo ni tukio la Shilole. Shilole akiwa anabishana na Alikiba kumwelezea namna gani ambavyo performance ambayo ilifanyika na wana Jua Kali ama wana timu Lamata, kwa sababu nikukumbushe tu Shilole yeye ni mdhamini mkuu wa timu Lamata. Sasa kwenye ushindi huu Shilole ameonekana kufurahi zaidi kuona timu yake namna ambavyo imeshinda, mpaka ikafika kipindi akachukua mic ya Crowns akawa anafanya kama mtangazaji kuelezea yale ambayo walikuwa wamejipanga before match. Anakuambia kwamba kabla wachezaji hawakufika uwanjani, kwanza walipita Shishi Food wakala wakashiba. Kwa hiyo anasema wamejipanga vizuri na wako tayari kuona mwendelezo wao ukoje, kuona timu ambao watapangwa nayo inayofuata waonyeshe namna gani ambao wako vizuri. Wameonyesha mwanga mzuri timu Lamata, wanacheza vizuri uwanjani na tegemeo makubwa, inawezekana pia ni moja kati ya timu ambazo zitaingia fainali ama zitachukua ubingwa kabisa wa kombe hili la Samia Cup. Kwa hiyo hapo unavyoona Alikiba na nini wanamtoa Shilole kwamba bwana, ngoja tufanye interviews na nini, baada ya kufanya interview and then tutapiga story na vitu kama hivyo. So Shilole naye unajua tena I am superstar na vitu kama hivyo, utani, lakini kwenye mpira mambo mengi huwa yanatokea, kwa sababu Shilole ni moja kati ya watu ambao ni content. Kwa hiyo haikuwa mbaya wala haikuwa na madhara. Lakini leo timu Crown Media wamekula goli 5 kutokea kwa Lamata Village ambao wameshinda goli 5, lakini Crown Media wameshinda goli 3. Kwa hiyo ilikuwa ni goli 2, labda watoke sare, lakini wameshindwa na wamekula goli 5. Kwa hiyo mwinuko na mwitikio wa hii ligi imekuwa ni kubwa, mastaa wengi wakubwa wamekuja na furaha imekuwa ni kubwa sana. Kama hukupata nafasi basi jua hizi mechi zinafanyika pale Mikocheni. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Karibu utazame kile ambacho kilikuwa kinafanyika pale Mikocheni. Mastaa wengi unaweza kupata nao picha na vitu kama hivyo, lakini huu ni muda wa Ramadhani ambao tayari tukishafuturu tunakuwa hatuna kitu cha kufanya. Kwa hiyo una have fun na washikaji, unapata exposure ya kuonana na watu tofauti tofauti kulingana na muda huu wa iftar ama muda wa Ramadhana. Baada ya iftar tutakutana uwanjani kidogo, tukitoka uwanjani tunakula dako, tunaenda tunalala.